Kwa hiyo tunachoongelea sisi ni kwamba hawa watu wazima wamekuwa wakiwarubuni hawa watoto wadogo,
Sana.
wakiwapa zawadi ndogo ndogo na kubwa, umeona bwana, na hatimaye kutembea nao. Lakini hatma ya kutembea nao ni nini sasa?
Kiukweli, kwanza kabisa si ustaarabu. Ukiwa ukijiangalia umri wa kwako wewe na ule mtoto ambaye wewe unamfuata, wakati wewe nyumbani una watoto kama hao, inauma sana. Umeona? Kwa sababu unakuta mtoto wako wewe unamuhimiza aingie darasani, mtoto wa mtu mwingine muda huo huo wa darasani wewe unamfuata kwa ajili ya kwenda kutanua naye. Huo unakuwa sio ustaarabu. Umeona? Sio ustaarabu. Kwa sababu gani? Kwani ni lazima wewe uwe na hao watoto wadogo? Ina maana wa umri wako wewe hauwaoni. Eh? Tatizo lako nini mpaka unaenda kumfuata mtoto mdogo kama yule na kwenda kumdanganya? Kwa sababu unajua mtoto ana akili za kitoto tu. Unaweza ukampa shilingi 10,000, yeye akaona kama umempa 200,000.
Sahihi.
Kwa sababu anasoma labda yuko form 4. Umempa shilingi 10,000. Nyumbani kasangine kapewa shilingi 2,000. Unafikiri anafanya nini? So kila
Na kwanza na hali yenyewe ilivyokuwa ngumu. Mzazi huna uwezo wa kutoa 10,000 kwa siku. Nyumbani mwenyewe umeachiwa 10,000. Utachukua 500 umpe mwanafunzi 200 afanye nauli, 300 apate angalau miogo shuleni. Anakutana na huyo mbaba anamdanganya, anampa 10,000, nafikiri ataiacha.
Hawezi kuiacha.
Sasa ndio ninachosema wababa, hivyo vitendo mnavyofanya sio ustaarabu kuwafanyia watoto wa wenzenu.
Sio ustaarabu.
Sasa hapa tunaliangalia hili tatizo kwa upana wake, kwa sababu ni tatizo ambalo ni kubwa, limeota mizizi na si ustaarabu, si ndio? Lakini tunafanyaje sisi kama jamii sasa? Hivi vitendo vipo kwenye jamii, watu wanafanya, watoto wanafanyiwa. Kama jamii sasa sisi tuna watoto, tuna wajukuu, wengine wana wajukuu nyumbani huko na nini. Kama jamii tunafanya nini?
Kikubwa kinachotakiwa kifanyike, unapoona tukio kama hilo, kama mzazi, usilifumbie macho kwamba bwana sio wa kwangu. Umeona? Maana kuna ile kwanza mimi nimemzaa mimi huyo, hata akiharibika mimi hanihusu. Umeelewa? Leo umemwona mwenzako anaharibika, lakini kuna wakwako naye kaondoka, wewe hujamuona, kamuona mtu mwingine.
Sahihi.
Na yeye pia muache. Ina maana sio ustaarabu. Unapomkuta mtoto wako au mtoto wa mtu mwingine anafanywa hicho kitendo, kinatakiwa kikuume. Kama ukiwa wewe ni mzazi, labda unaweza ukatoa labda nani malalamiko, hata ikiwa ikiwezekana hata kwa mjumbe au serikali za mitaa, hata polisi, ili hivyo vitendo vifanyeje, vikemewe, kwa sababu peke yetu hatutafanyaje, hatutaweza.
Kweli
Sasa inakuwaje wewe mtu unaona kitu kama hicho halafu wewe unasema bwana, kwa kuwa sio wa kwangu mimi ngoja nimwache huyo. Umemkuta labda saa nyingine yuko nani, yuko baa anakula naye, si ndio? Wa kwako yuko bichi anaogelea na mtu mwingine. Kiukweli huo sio ustaarabu. Ni lazima tujifunze. Mtoto wa mtu mwingine sio unapomuona anaharibikiwa ukasema a, hapana, mimi hanihusu. Lazima tupambane wote kwa pamoja. Jamani, watu wazima, hii tabia tunaomba muiache. Sio watu wazima wote, sisi hatutaji watu wazima wote. Kuna baadhi ya watu wazima wanafanya hivyo vitendo, sio vizuri. Mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Wewe ona wa kwako wewe anakuuma, unamsisitiza aende darasani, aende akasome. Roho inakuuma, kasome mwanangu. Wa mwenzako unaenda kumtoa darasani, unaenda kuogelea naye bichi. Yeye anasoma muda gani? Je, wa kwako ukimkuta anafanywa hivyo, je, utajisikia vizuri?
Hapana, hapana, hapana.
huwezi kujisikia vizuri.
Sasa huo unakuwa sio ustaarabu. Unapomuona wa kwako anauma, natakiwa na mwenzako aume hivyo hivyo. Hiyo sio tabia nzuri. Inabidi tushirikiane wote kwa pamoja, tusibague watoto.
Ni kweli kabisa. Yaani kwa kweli utapomkuta mtoto, yani huwe mstari wa mbele, wewe ndio yani uongoze mpaka pale. Wewe huyu unakaa naye hapa saa hizi muda wa masomo, unategemea nini? Aidha kwambie huyu mwanangu, je, hata kama mwanao saa hizi sio muda wa shule, kwa nini amekaa hapa? Yaani upaniki, usiliachie kirahisi rahisi.
Kwa hiyo tuseme kwamba hili tatizo tulibebe sote kama jamii. Kama jamii tulibebe hili tatizo sote kwanza, halafu kwa pamoja tushirikiane. Unajua, nimemwelewa dada yangu hapa. Zamani mimi mamangu alikuwa ananihadithia. Zamani mtoto wa jirani unapomuona anaharibika, alikuwa ananiambia sisi tulikuwa tunaishi huku, tulikuwa ukifanya tatizo basi kama kuna mzee wa jirani anakuona anakuchapa. Umeona bwana?
Ni kweli, ni kweli.
Anakutandika. Akishakutandika wewe ukienda kusema nyumbani kwamba mzee fulani amenichapa, nayo dada unachapwa tena.
Kweli.
Sijui mmenipata?
Ni sana.
Jamii ipo tayari? Kwa sababu leo hii unakuta mzazi mtoto wake anachapwa huko, eh? Akitoka kule akija kusema huko kwamba baba mimi nimechapwa kule, ana panic.
Mzazi anapanic. Anakuja kugombana na mkubwa mwenzie. Baada uangalie tatizo, kwa nini yule kampiga?
Sawa kabisa.
Mtu angalie.
Umeona bwana? Je, jamii na yenyewe inachangia ama haichangii kwenye swala hili?
Inachangia. Sisi watu wazima sasa hivi tunachangia hilo kwa kuharibu watoto. Kwa sababu mtoto anapofanya kosa, mimi mkubwa mzima siwezi kumpiga mtoto bila sababu. Nitapo mwadhibu mtoto, atapokuja kukuambia wewe usije kukunipanikia mimi mkubwa mwenzio. Inabidi wewe unifuate mimi kistaarabu, uniulize, ndugu yangu, kwani ilikuwaje? Nipate nikueleze. Lakini wewe utapokuja umepaniki, kwa hiyo hatuna tena yule mtoto hatumfunzi, bali tutagombana mimi na wewe, yule mtoto ndio kesho anarudia zaidi ya lile.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ni kweli. Ila sasa tusiseme kwamba labda tukifanya hivyo labda mzazi atakuja atafanya nini. Hakuna. Inabidi tujaribu tuone. Umeelewa? Yaani lazima, unajua kujaribu ni kitu kizuri sana. Inabidi tujifunze kwamba tumkataze ule mtoto, halafu tuone tukishamkataza. Je, unajua kuna mzazi mwingine kweli ujue uelewa nani haufanani. Kuna mwingine kweli ukimwambia anakuelewa, lakini sio wote ambao utamwambia atapaniki, inakuwa sio kweli.
Sawa.
Kwa ni lazima tujaribu kufanya hivyo, kwa sababu ndio njia ya kusaidia watoto wetu. Yaani hiyo ndio njia ya kuwasaidia watoto wetu. Hata kama atakuwa amekasirika, atakuwa amefanya nini, amefanyaje, lakini mwisho wa yote kabisa ataona kwamba umemsaidia mwanaye. So kila mzazi ambaye anakubali kwamba mwanaye ana tabia mbaya. Yaani kuna mzazi mmoja ukimfuata kumwambia, yaani mtoto wako leo nimemkuta kaongozana na watu na kundi la ajabu ambao halieleweki. Anakwambia mimi mtoto wangu hana tabia hiyo. Umeona? Hana tabia hiyo. Tena sasa bora akujibu yule mtoto hayupo. Anakujibu yule mtoto yuko pale pale anasikiliza. Mimi mwanangu hana tabia hiyo. Unategemea mtoto ataacha?
Hapana.
Hawezi kuacha kwa sababu umejibu mtoto akiwa anasikiliza. Kwamba anaona kumbe mama mimi anafanyaje? Ananiamini. Hata nifanye chochote kile, mama hawezi kumsikiliza mtu. Umeona? Ni heri kwamba hata kama ukiona huamini, basi bora usimjibu mbele ya mtoto. Yaani unapomjibu mtu kwamba mtoto wako kafanya kosa, halafu wewe unakataa mbele ya yule mtoto, ina maana unamaanisha mwanangu rudia.
Yaani unampa yaani unazidi kumpa uhuru alifanye lile jambo.
Unaambia mwanangu rudia kwanza ulichofanya jana, ulikuwa lile kundi lilikuwa dogo, tafuta lingine kubwa zaidi ya la leo. Si unanielewa?
Sawa.
Hasa na yenyewe inakuwa sio tabia nzuri. Lakini yote kwa yote ni lazima tupambane, tujaribu kufanyaje kutokomeza hili swala. Jamani watu wazima, acheni mchezo wa kuwa mnahangaisha watoto. Haiwezekani watoto wadogo, wewe mnakuta mtu ana miaka 50 ana date na kitoto ambacho kina miaka 17. Huo sio ustaarabu.
Kweli.
Kwa sababu mwisho wote unamdhalilisha hata mke wako akisikia, yani mpaka mwanamke anajiona, yani mtoto mdogo kama yule kweli mume wangu. Uende kutembea na katoto kadogo kama kale. Yaani anashindwa kuelewa adili na yule mtoto au adili na wewe mtu mzima ovyo, na kwa sio Sio ustaarabu. Kwa hiyo tabia kiukweli sio nzuri na lazima tupambane nayo.
Mimi nimejaribu kulinganisha kati ya hii ya watu wazima kutembea na wasichana wadogo, watoto wadogo na ndoa za utotoni. Kuna hadithi moja ninayo. Kuna mzee mmoja alimtia mimba binti mdogo mwanafunzi, Alimtia mimba mwanafunzi. Baada kumpa ujauzito, wazazi wa yule mtoto wakashirikiana na yule mzee ambaye alimpa mimba yule mtoto, wakafanya michakato, yule mtoto akaachishwa shule. Ikaonekana yule mtoto alikuwa labda sio anaumwa, sio na matatizo gani, akaacha shule. Baadaye yule mtoto akaozeshwa kwa yule mzee. Kwa jamii sasa imehusika katika lile jambo lote mpaka yule mtoto amefanyaje? Ameozeshwa.
Ameozeshwa.
Yaani aache shule.
Yani aache shule.
Yaani mzazi kalizika swala hilo. Yaani unajua ni kutokana na nini? Tamaa ya kifedha ndio inayosababisha.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Yaani mtu akishaona bwana fulani ana uwezo kidogo, kwa hiyo swala kama lile anaona hapa nitakuwa nimekimu mahitaji yangu. Kumbe unamkatishia mtoto ndoto zake. Huwezi elewa yule baba vile vitu katafuta na nani, katafuta kipindi gani. Anakuja mtoto pale anakaa siku mbili tatu tu anateseka, anarudi nyumbani, ndoto zake za kusoma zimekufa.
Zimekufa.
Na kumbe angeendelea na shule, Mwenyezi Mungu hawezi jua alimpangia vipi.
Angeendelea na masomo na sangine ndoto zake angezitimiza.
Lakini kwamba wamedanganyika kwa sababu ana kipato, tumpeleke mtoto wetu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa. Lakini kwa hiyo sasa tukubaliane kwamba hili swala limekuwa kubwa.
Sana.
Sawa, limekuwa kubwa. Ni swala ambalo linapaswa kutiliwa mkazo, kupigiwa kelele na kukemewa. Lakini vile vile sisi kama jamii pia tujijue kwamba tuna hatia na hili swala. Kama jamii tuna hatia kutokana na hili swala. Tunashiriki.
Kweli.
Tunashiriki.
Ni kweli kabisa tunashiriki.
Kwa sababu kama wewe ulishaona mtoto wako amepewa ujauzito na huyo baba, ilitakiwa ukatoe taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Sawa kabisa.
Sio mnatoka hapo nyinyi, wewe na huyo baba mnachukuzana mkiwa sio ni watatu sio ni wanne, na wazee wenzako mnaenda kumuozesha yule binti, mnamkatisha masomo yake kwa kuhisi labda akiolewa na yule baba atapata utajiri au nyinyi mtafaidika na chochote.
Sawa kabisa.
Wakati inawezekana angesoma, angeweza kukitafuta kitu chake ambacho yeye mwenyewe alikuwa amepanga kukifanya
Tena
Kipato
na ndoto zake pia zingefanyaje?
zingetimia.
Zingetimia. Lakini imemharibia, kaenda kajifungua kwenye umri mdogo, anaanza kuhangaika kwenye malezi ya mtoto. Kwani inakuwa sio ustaarabu jamani.
Hakika kabisa.
Na nakubaliana kwamba kweli jamii inahusika na hii tabia. Ni lazima wazazi tushirikiane na vyombo vya sheria. Tusinyamaze majumbani. Tunapomuona mtoto labda amefikia hatua hiyo, tusiseme mwache tu aolewe. Umeona? Mwache tu aolewe akakae kwa mume wako kwa sababu kashatafuta atajua mwenyewe. Hapana. Umeona? Maisha ya mtoto lazima yafanyeje? Yaendelee. Haimaanishi kwamba kashashika ujauzito anatakiwa aende akaozeshwe. Ana uwezo wa kujifungua, mtoto akamwacha nyumbani, na kama kweli alikuwa na nia na ndoto zake na akaendelea na masomo. Kwa sababu unakuta huyo binti labda na miaka 17 au miaka 18, alikuwa yuko form 3. Mbona bado ana uwezo wa kuendelea na mwaka mmoja wa shuleni na akamaliza masomo akaendelea na masomo yake?
Kweli kabisa.
Jamani, huo sio ustaarabu. Hatumaanishi kwamba wababa mnachokifanya kwamba ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kinatuumiza sana wazazi. Sio ustaarabu, na hii tabia jamani sio nzuri. Mtoto wa mwenzako awe kama wa kwako.
Sahihi kabisa. Wahenga walikuwa wanasema, wanamsema wao wenyewe wanasema mtoto wa mwenzio
Ni mtoto wako.
Muone kama mtoto wako.
muone kama mtoto wako.